Tunamaliza na swali la msikilizaji wetu mwingine, anasema anaitwa Agripina Yohana kutoka parokia ya Mtoto Yesu Vingunguti. Teresia wa Mtoto Yesu Vingunguti bila shaka.
Haya,
Anasema, baba, tumsifu Yesu Kristo.
milele amina.
Swali langu ni hivi, sisi Wakatoliki tunatumia nota kwenye nyimbo zetu tofauti na madhehebu mengine. Kwa nini?
Inategemea aina ya nota, katika maana kwamba kuna zingine za sauti nne, zingine za sauti mbili, zingine za sauti chache tu. Sasa inategemea wimbo gani unaopendelea wa aina gani ya nota. Sasa maana hata wao unasema watumii nota, wanao pia nyimbo za nota zao pia tena za sauti nne wanazo na wanazitumia, ila wao kama Luteri hata Waanglikana.
Kama Waluteri.
Sasa hiyo inategemea sasa wanataka kutumia wimbo gani kwa nota zipi na kwa namna gani. Sasa hii mambo ya nota au mambo ya kutokutumia nota, basi kutegemea tu, nenda angalie wanataka nyimbo za aina gani. Nyimbo za Kiluteri za aina fulani, za maombolezo, za mapambio, hazina sauti nne, na sauti mbili au moja au tatu. Kisha namna. Sasa hii inategemea aina gani ya nyimbo wanazoziimba na wewe unataka aina gani ya nyimbo. Nyimbo zao pia ni nzuri ambazo hazina sauti nne, na nyimbo zao pia zipo nzuri ambazo zina sauti nne. Hivi inategemea, usianze tu kujaji ama kuhukumu moja kwa moja kwamba hawa nyimbo za Kiprotestanti hazina sauti nne au nyimbo za nini hapa. Hapana, wana nyimbo zao pia, ila kuna namna ya kuimba ambako huhitaji sauti nne, na kuna namna ya kuimba ambako kunahitajika kwa namna fulani, namna moja au nyingine, aina fulani ya nyimbo ambazo zinahitajika sauti ya aina gani.
Anaitwa Regina Emmanuel na Ali, anasema nilibadili imani nikawa Muislamu na baadaye nikawa Mpentekoste, ila nilizaliwa Roman Catholic. Sasa nataka nirudi Roman. Je, kuna sharti natakiwa kufuata ili niwe free kushiriki sakramenti? Alibadili dini akawa Muislamu, baadaye akawa Mpentekoste, lakini alizaliwa bila shaka akabatizwa kanisa Katoliki. Sasa anauliza sharti ambalo anatakiwa kulifuata ili awe free kushiriki sakramenti.
Wewe ni muasi, maana yake ulikuwa Mkatoliki ukaasi ukawa Muislamu, ukawa Muislamu, baadaye tena ukaasi ukawa Mpentekoste. Unataka kurudi Ukatoliki, ndio hasa asili ya dini yako ya kwanza. Ruksa hiyo ipo, utakachotakiwa ni kutubishwa, utabatizwa tena. Ubatizo ni mmoja na ni mmoja milele, ila kama uliasi, kuna namna ya kutubishwa urudi kwenye mstari. Hivi hapo itabidi uonane na padri au paroko akuelekeze la kufanya ili kukurudisha kundini. Wewe ni mwana mpotevu, hivi kubali kurudishwa tena kundini na uwe na shughuli zote za Ukatoliki kama inavyopaswa kadiri utakavyoelekezwa. Nenda kwa padri alikuelekeza kufanya, kisha fuata hayo na wewe utarudi kwenye kundi lako la Ukatoliki.
Kwa hiyo hapo ubatizo wake unabaki ule ule hata kama alienda akabatizwa tena huko Pentecost.
Ubatizo wote hauna ni batili tu. Ubatizo mmoja ndio huo utabaki mpaka mwisho. Aina ine yote ubatizo uko unafanya ni batili, kwa sababu hakuna ubatizo aina tatu, aina nne, aina tano. Ubatizo ni mmoja tu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ulibatizwa kwa jina hilo, basi hakuna tena ubatizo aina nyingine yote utakayofanyika mpaka kufa kwako. Kitakachobakiwa ni kufanya shughuli zile ambazo za muhimu ili kuhakikisha kwamba wewe ni Mkristo.
Haya, ndugu yetu Regina Emmanuel na Ali, nenda kamuone baba paroko au padri yeyote aliyopo hapo jirani na ulipo unapoishi, halafu yeye atakuelekeza huo utaratibu wa kukufanya wewe urudi ndani ya kanisa Katoliki. Huyu anasema Mapendo,
Daima
kwa nini mahakamani wanavunja ndoa huku Mungu alisema alichokiunganisha yeye Mungu mwanadamu asikitenganishe? Anaitwa Anifa Po kutoka Madale. Kwa nini mahakama zinavunja ndoa?
mahakama haivunji ndoa. Kinachofanyika ni kwamba wanaharamisha kitu ambacho hakikuwa halali, wanaharamisha rasmi. Ni kwamba si wote wanaofunga ndoa wanafunga ndoa, kwa sababu kuna vipingamizi ambavyo wengine wanavifanya bila kuvijua. Sasa wanaambia wewe umeingia ndoa si kihalali, hivi umeingia kichwa kichwa tu bila kujua mnafanya nini. Hivi wanaelekezwa kwamba ndoa yenu haikuwa ndoa. Ndio wanachokifanya pale, kwamba hiyo ndoa mnaita mwenye mlikuwa na mfunga ndoa haikuwa ndoa, kwa sababu ili iwe ndoa yanatakiwa mambo kadha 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 yafanyike, yatendeke, yahitimishwe. Nyinyi hamkufanya hilo. Kutokana na hilo, hiyo si ndoa, bali sasa nawatamkieni rasmi, hii ndoa si ndoa, ni haramu. Hivi mwende mkaanze kufunga tena ndoa ambayo ni halali. Hivi kwa mfano, wewe unakwenda kufunga ndoa na mwenzako, lakini unaweka kichwani mwako kwamba mimi sitapata mtoto, sitaki mtoto katika ndoa yetu.
Agano hilo unajiwekea wewe bila kumshirikisha mwenzio.
Ndoa unajiwekea hata kupikia kushiriki mwenzako, sitaki kupata mtoto. Sasa ndoa yoyote kwa namna moja au yoyote, namna nyingine yoyote, kama unawekea pingamizi la kutozaa, hiyo Mungu hatabariki hiyo ndoa, hivyo haitakuwa ndoa. Na ndio maana inatamkwa pale usiku ya ndoa, alichounganisha Mungu binadamu asikitenganishe. Hivi kama inaonekana kweli kulikuwa na kitu ambacho ulimpinga Mungu ambaye hakuweza kuunganisha, basi pale Mungu aunganishe nyinyi muwe wanandoa, na badala yake hiyo inakuwa si ndoa. Hivyo mnaweza kufanya ibada yote vizuri sana pale ndani, lakini maadamu hamkuwa na lengo hilo mojawapo zuri la kuwa na watoto, Mungu hata waunganisha kuwa mume na mke, na hivyo hamtakuwa mume na mke pamoja na ibada yote iliyofanyika na shughuli zote zilizotendeka. Ikija kugundulika baadaye wao kwamba mmoja wao alisha hapa kwamba hataki kuwa na mtoto, basi pale Mungu kwa vyote hataunganisha, ile si ndoa. Hivi kanisa itakachofanya ni kuja kuhalalisha na kuharamisha rasmi kwamba hii hapa si ndoa, mwachane sasa, mkaanze kufunga ndoa inapotakiwa. Hivi wale wanaachishwa rasmi kwamba tangu mwanzo haikuwepo hiyo ndoa.
Kwa sababu ya kukiuka kimsingi jambo muhimu linalotakiwa katika ndoa kuifanya kuwa ndoa. Na mojawapo ni kwamba hakuna yeyote kati yao atakayetamka sitaki mtoto. Halafu nyingine ni kwamba kuna wengine wanakuwa na kufanya ndoa yao ya muda. Ndoa si ya muda, ndoa ni ya milele. Anachunganisha Mungu, hakuna kutenganisha. Sasa wanasema sisi tutaishi maisha yetu ya ndoa kwa miaka 5. Kama mambo yakwenda vizuri sawa, yasipokwenda vizuri tutaachana. Sasa yoyo anaweka masharti ya miaka 5 kwenda kufunga ndoa. Mungu hata waunganisha wawe wanandoa, kwa sababu ndoa ya Mungu haina mipaka, haina muda, hakuna ya mkataba wa muda fulani. Hapana, ndoa ya Mungu ni ya daima. Hivi yoyote anajiwekea mikataba ya miaka 5, 6, 7, halafu anaenda kufunga ndoa katika maana hiyo, basi anajifunga mwenyewe na Mungu hafungishi hiyo ndoa ama haunganishi hiyo ndoa. Kumbuka, ndoa yote halali anayeunganisha ni Mungu, na kama Mungu ameunganisha kweli, basi hiyo ndoa haitavunjika, haivunjwi. Ndio maana unaweza kuwa wengi wanakwenda kweli kuomba kutalaka, kuomba kwa kuachana, kaambia hapana, mwende tu mkavumilie jinsi mlivyo, ndoa yenu Mungu alishaunganisha, hakuna kutenganisha. Kwa herini. Hivi ndio hapo inakuwa sasa kwamba ndoa haivunjiki, katika maana kwamba misingi yote iliyotakiwa kutimizwa imetimizwa, na mbele ya watu na mbele ya kanisa inakuwa ni halali, basi ndoa itabaki hivyo hivyo. Lakini kama inaonekana misingi fulani imevunjwa ambayo inafanya ndoa isiwe ndoa, basi naambia bwana, yeye hapa ndoa hapa ni batili kutokana na hili na hili na hili na hili. Hivi tunabatilisha rasmi. Mlikuwa mnaishi si kama mume na mke, mnaishi kama tu uchumba sugu ambao hamjafunga ndoa. Mkitaka mkaanza upya, fuateni masharti haya yote, yakitimizwa vizuri, basi unaweza tena kufunga ndoa na huyo huyo au kufunga na mwingine, lakini kutokana na misingi inayotakiwa.
Kwa mfano, ni mtu niliwahi kumsikia mtu amefunga ndoa na mwanaume mtu mzima, yani tunaweza kusema mzee wa zaidi ya miaka 75, lakini aliyeolewa kwenye kichwa chake ameshajipanga kwamba hataki kuzaa kwa sababu tayari alishakuwa na watoto wengine wa mwanamume mwingine. Yule mwanaume hana mtoto, amemuoa huyu akitegemea amzalie watoto. Lakini baada ya kukaa miaka kadhaa na akaona mkewe hafanikiwi kupata mtoto, bila kujua kwamba mkewe amepanga kutozaa na yeye, akakubaliana na hali halisi kwamba mke wangu hazai, ana matatizo, tumeenda hospitali, tatizo halijatatulika. Kwa hiyo anaendelea kuishi katika maisha hayo ya upweke ambayo mume anatamani kuwa na watoto lakini anashindwa. Mke watoto alionao, mume amelazimika kuwaasili ili wawe watoto wa kwake. Hapa hii ndoa tunaihitaji, yani mbele za Mungu ni ndoa halali au
Zipo ndoa nyingi za namna hiyo, na mbele ya Mungu hii si ndoa, mbele ya binadamu hiyo ni ndoa. Kwa sababu yule mke hakumwambia mumewe kwamba mimi mwana usitegemee kupata mtoto, mimi sina nia ya mtoto kutoka kwako. Kama anamtamkia tangu mwanzoni na yule mume anakubali, sawa, mimi nataka tu uwe mke wangu, hata asipokuwa na watoto ni sawa, haina shida. Lakini akasema mimi nataka unakuwa wewe nikitegemea nipate mtoto toka kwako, wewe unaambia watu hutaki kupata mtoto, basi hiyo si ndoa, kwa sababu lengo la mkewe ni tofauti na lengo la mumewe ni tofauti.
ni tofauti?
Kama wote hawajakubaliana katika hilo, Mungu hatawaunganisha. Hivi inategemea kweli. Wapo kama nilivyosema, ndoa nyingi zipo ndoa mbele ya watu, lakini mbele ya Mungu si ndoa. Na ndoa nyingine pia zipo mbele ya Mungu ni ndoa halali, lakini mbele ya binadamu si halali, katika maana kwamba misingi yote inatakiwa kufanya ndoa ipo, lakini wao wana mambo mengine makando kando mengine ambayo hayataki kuyasimulia kwa wengine. Watu wanaishi kivyao vyao. Wapo wanakuwa kabisa wanaishi nyumba moja, lakini kila mmoja na mlango wake kuingilia na wa kutokea. Ipo, nimeshaiona hiyo. Mbele ya watu huko wote, mume na mke wanakuwa vizuri sana. Wakishafika nyumbani, kila mmoja anaingilia mlango wake na kwenda chumbani kwake, mambo kila mmoja na wake. Hivi mbele ya Mungu kwa kweli ile si ndoa. Mbele ya binadamu huko nje huko mambo yanakwenda yote shwari kabisa na yanakwenda safi. Basi vitu kama hivyo. Kama kawaida Mungu yuko tayari kuwavumilia kila mmoja kadiri ya hali yake. Lakini kumbuka kwamba tu yapi zipo ndoa mbele ya watu ni ndoa, mbele ya Mungu si ndoa. Iko ndoa mbele za Mungu si ndoa, mbele za watu ni ndoa. Hivi hiyo inategemea hali yetu tunavyoishi.